It's just a 2 minutes discussion, okay? If we go to Papa's house and Bibi's house, are we going to cry?
No.
You're happy to go?
Yeah.
How super happy?
Hatimaye tena ile ya herufi kubwa, mipaka ya South Africa imeshafunguliwa. Yaani ni rasmi kabisa kwamba zile usafiri wa angani ama safari zitaanza kama kawaida na shule pia zitafunguliwa. Sasa habari njema ni kwamba mipaka imeshafunguliwa kule na Uncle Shamte ametuthibitishia hilo. Lakini nakumbuka niliwahi kuwasogezea habari kuna siku Zari alipost kwenye Insta story yake akisema kwamba tarehe 1 mwezi wa 10 mipaka itafunguliwa rasmi. Sasa tarehe 1 naona imevuka, leo ni kama tarehe 20 hivi ya mwezi wa 10 ndo tunapata kufahamishwa kwamba huenda mipaka hiyo tayari imeshafunguliwa na watu wataendelea na shughuli zao kama kawaida. Sasa habari njema kwa familia ya Diamond, nahisi huko nyumbani leo kutatawala yani vicheko, kwa sababu Princess Tiffah na Prince Nillan wako mbioni kuja TZ. Yaani hivi ninavyosema nahisi sidhani hata kama wiki itakata bila hawa watoto kuwaona Tanzania, kwa sababu kama unavyojua kwamba ni muda mrefu yani hatujaona sura zao, na hiyo yote ilitokana kwamba vile ambavyo hawakuwa na usawa mzuri, yani kati ya mama na baba, yani kati ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi tunaona kabisa mambo ni shwari. Jambo lilikuwa linasubiriwa ni hivi tu kwamba hii lockdown iishe kule South Africa, mipaka ifunguliwe ili kila mmoja aweze kusafiri. Watu wakawa wanajiuliza sasa, je, ni nani ambaye ataenda kule? Je, baba atawafuata watoto ama watoto watakuja TZ? Lakini Zari na Hassan ama Zari the Boss Lady, mama watoto hawa Tiffah pamoja na Nillan, amethibitisha kwamba atawaruhusu watoto kuja TZ. Kinachosubiriwa sasa hivi tu ni baba kukata tiketi kuona ni namna gani watoto watasafiri kuja kumuona bibi yao, mama, yani mimi bibi yao, baba yao pamoja na shangazi zao na bibi, I mean na babu yao ambaye ni Uncle Shamte. Kupitia Instagram page ya Uncle Shamte ameposti video clip ambayo Zari alikuwa akizungumza na watoto wake. Alafu Uncle Shamte akaandika caption, akaandika mipaka imefunguliwa, alhamdulillah, tushanunua dictionary bin kamusi zetu na mke wangu waje tu kwa kweli. Sasa Zari alikuwa anawauliza wanaye maswali ya kizushi kwamba ikitokea kwamba leo mnaenda kule kwa bibi na kwa baba, yani reaction yenu itakuwaje? What gonna be happen? Yani kitatokea kitu gani? Mtalia ama mtafurahi? Nillan kwa upande wake atasema hapana, hatolia wala hatosumbua wala nini. Lakini Tiffah yeye akasema I don't know, yani hajui kile kitakachotokea baada ya kumuona bibi yake na baba yake baada ya kuachwa kule, kwa sababu Zari anasema yeye yani mama is gonna be there for a while, yani mama yeye hatakuwepo kule, ina maana labda atawapeleka tu alafu yeye atageuka, hatoweza kukaa kule, ila watoto atawaacha kwa muda kidogo ili waweze kufurahi na bibi yao, kwa sababu bibi amewamisi sana, baba amewamisi sana baba yao, na hata mashangazi zao ambao ni wakina Esma pamoja na wajomba zake ambao ni wakina Romy Johnson na vitu vingine kama hivyo. Sasa you can see yani hiyo furaha ambayo itamiminika baada ya hawa watoto kuja TZ, na kila mtu nahisi siku hiyo atakuwa airport katika kushuhudia Tiffah na Nillan wakiwa wanashuka pale. Ni kitambo kwa kweli, ni kama tangu 2018 kama sikosei, na Nillan aliondoka akiwa bado ni mdogo kabisa, lakini sasa hivi tunamuona ni mkubwa. Tiffah naye aliondoka bado kadogo kadogo, sasa hivi ni binti mdada tu huyo hapo kama unavyomuona, na ni mtu ambaye kweli kabisa watu wengi sana wanatamani kumuona, licha ya ndugu zake tu, ila watu wengi sana wanatamani hata wapate muda wa kumwangalia Tiffah kwa muda kidogo. Na wanatamani hata akifika pale airport akae sehemu kwanza kama asalimie hivi watu ndio mioyo yao itasuzika. Kusema kweli Tiffah, yani naweza nikasema ni mtu ambaye anafuatiliwa sana, anatazamwa sana na anapendwa sana. Na Tiffah hapa nimemsikia anaongea kwamba anatamani hata aondoke hata leo. Anaambia mama let's go. Anamwambia mama tuendeshe basi, chukua gari tupeleke. Mama anasema jamani siwezi kuendesha mpaka Tanzania, tumsubiri baba au akatie tiketi ndio muweze kwenda. Kwa hiyo Tiffah tayari ana hamu ya kwenda kumuona bibi, ana hamu ya kwenda kumuona baba. Ila Nillan ndo amesema ati yeye hatolia wala hatosumbua. Wakati kama tunavyofahamu mtoto tu ile hali ya utoto wa kawaida, ukiwa umezoea kuishi na mama muda mrefu alafu ukaenda kuishi sehemu nyingine kidogo utaona ule utofauti, unatamani kuwa na mama yako, ni maisha kidogo yatabadilika, unaweza hata ukalia. Bora hata Tiffah kidogo ni mkubwa anajielewa, lakini kwa Nillan alafu yeye aliondoka huku kitambo sana. Kwa hiyo Nillan amesema yeye hatolia wala nini, lakini kama unavyojua watoto ni wanapenda sana safari. Hapa unaweza Lakini wakienda kule hawezi hata kukaa sana mpaka akasema huyu mama yao amewaambia walie ama ni vipi. Kumbe tu inatokea akili za watoto. Sasa baada ya kuandika hayo kwamba mipaka imefunguliwa, Uncle Shamte akasema tushanunua dictionary bin kamusi, kwa maana ya kwamba hawa watoto wanamwaga ung'enge tu, yani ni kwamba wao wanazungumza Kiingereza tu. Kwa hiyo wao wanasema washanunua dictionary ili waelewane vizuri, ni mwendo wa dictionary. Wewe ukizungumza jambo lako mimi sijalielewa, naenda kwa Mr Dictionary nafungua, tunaperuzi, then mambo mengine yanakuja. Kwa hiyo hapa Uncle Shamte atarajie kumpokea mke wake Tiffah, lakini pia kwake Mama Dangote ategemee ama atarajie kumpokea vizuri mume wake Prince Nillan. Nikaona comment ya Zari the Boss Lady kupitia hiyo video. Kusema kweli hiyo video sijaiona hata kwenye account ya Zari. Ni moja kwa moja tu naelekea Zari alipost, alimtumia Uncle Shamte au labda alimtumia Mama Dangote. Ndio maana Uncle Shamte akaamua kuipost kama mwanafamilia. Zari akamwambia, akacomment akasema Nillan is a liar, ndo wa kwanza kulia, he's a chicken head. Yani ni kwamba Nillan yeye ni muongo, hapo tu anakubali kila kitu, yes, kwamba hatolia, hatosumbua, hatofanya nini, lakini yeye Zari anakuambia kwa kuwa ni mama yake anaelewa kwamba Nillan ni muongo, yani yeye ndo wa kwanza kulia. Kuna huyo hapa akasema Nillan, why I do have this feeling that you will be the first one to cry. Yani huyo akacheka afa akamwambia Nillan, kwa nini nakuwa na hizi hisia kwamba wewe ndo utakuwa mtu wa kwanza kwa kulia, bora hata Tiffah alisema ajui kwamba atalia au atafurahi. Huyu hapa akasema waje jamani, ila Zari mbona unaniuzi, kwa nini usije jamani? Kwa kweli kwa hali ya kawaida sidhani kama Zari atakuja. Mimi nahisi hao watoto watatumiwa tu mtu wa kuja nao huku, sijajua kama baba yao ataenda kuwafuata ama ni nani, ila Zari amesema yeye hatokuwepo kule. Sijajua kama atawaleta afu atageuka ama ni vipi, ila ni ngumu sana kuja Zari kwa kweli. Well, kuna huyu mwingine akasema jamani, maskini Nillan anakuambia yeye hatolia akija kwao, ila Tiffah hajui nini kitatokea. Ui, waje jamani, waje madale. Mwingine akasema yani siku hao watoto wakija Bongo watafanyiwa interview na online media mpaka waombe kurudi South. Na ni kweli kila mmoja anawasubiri, na hivi Tiffah sasa hivi anajua kuongea, asubiri tu kufanyiwa interview. Yes, kuna huyu mwingine anasema kwamba vijukuu vinawamisi Uncle Shamte, wanataka mama yao a drive Tanzania, Mwenyezi Mungu awawekee wepesi. Huyu hapa anasema afadhali Tiffah kajisamia ukweli, hajui kama atalia au halii. Mwingine akasema wao ni vizuri, itabidi Bi Sandra afukuzwe, Tiffah ingie nyumbani kwake. Mwingine akasema pige kelele kwa mme mwenzie. Mwingine akasema jomoni, kwani Tiffah kila siku hana meno au juu? Kwa nini? Au mimi sioni vizuri? Huyu akasema hiyo dictionary bin kamusi. Mwingine akacomment akasema wow, wow, Mungu ni mwema. Huyu hapa anasema everyone will meet at the airport, yani kila mmoja atawaona airport. Yeah. Huyu hapa anasema kama naona Insta itakavyokuwa, kwa kweli siku hiyo hata mitandao itakuwa busy sana. Yaani mtu hatopitwa na kitu siku hiyo, atatamani hata aweke bando la kutosha la hela nyingi sana. Watu nahisi wataanza kumake vihela vyao ili siku hiyo waweze kuweka bando la kutosha kuona ni kitu gani kitaendelea kwa hao watoto wakitua TZ. What gonna be happen? Kuna mwingine akasema Tiffah kashakuwa mtu mzima. Mwingine akasema jamani, kama naiona furaha ya Mama Dangote. Mwingine akasema tunasubiri please walete Kenya kwa Tanasha, ila pia sisi tujivunie ndugu zake Tom Kaka, ingawaje macho yatamtoka mtoto mdogo wa kushangaa. Huyu anasema kwamba anatamani nao waende kule kwa mama yao mdogo Tanasha. Mwingine akasema wakija mtabadilisha wawe wewe mchukue Tiffah na Mama Dangote amchukue Nillan. Mwingine akasema Tiffah sad when mom mentioned she's not going to be there. Yani ni kwamba Tiffah anasema kwamba anamaanisha kwamba Tiffah yuko na huzuni baada ya mama kusema kwamba yeye hatokuwa pale. Well, mwingine akasema kwa kweli raha ya wajukuu Mama Dangote atafurahi sana. Mwingine akasema wao tunawasubiri kuwapokea Tanzania watoto wa Tandale. Kwa hiyo kila mmoja yuko so excited katika kujiuliza kwamba hii siku, yaani kila mmoja anasema sasa itakuwaje. Ndio hivyo sasa. Hii ni rasmi kabisa, huenda ni kweli Tiffah na Nillan wanakaribia kuja huku Bongo. Sasa ni mipaka tu imefunguliwa. Hatujajua kama na shule nazo zimefunguliwa ama ni vipi. Sasa kwa upande wa shule zikifunguliwa, ina maana watoto watasitisha kwanza masomo, alafu watakuja kwanza TZ then watarudi, ama watasubiri mpaka likizo iishe, ama shule sijajua utaratibu wao. Ila ndo hivyo hapa Nanilia Uncle Shamte anajaribu kutuambia kwamba mipaka imeshafunguliwa South Africa, hivyo muda wowote kuanzia sasa Nillan na Tiffah wanaweza wakaja Bongo ama Tanzania. Lakini mama yao pia alikuwa anauliza maswali ya kizushi kwamba ikitokea leo mmeenda TZ, mmemwona bibi, yani leo mkaenda kule alafu mimi kwa sababu sitokuwa pale, je, nyie mtalia ama mtafurahi? Nillan anakuambia no, yani kila kitu no no, yani hatulia wala yani atafurahi tu wala hatolia. Lakini Tiffah anakuambia yeye hajui kwa kweli, hajui kama atalia au hatolia, hajajua bado reaction yake itakuwaje. Lakini Tiffah anajua kajibu kiutu uzima, kwa sababu kweli kabisa mtu huwezi ukajua, ukizingatia hujamuona baba muda mrefu. Unaweza usilie kwa kutaka, ila ukalia yale machozi ya furaha, unajua. Japokuwa ni mdogo hajui machozi ya furaha huwa yanakuwaje, ila huwa inatokea tu automatically feelings zile. Utajisikiaje pile anapomuona baba yake kwa muda mrefu hajamuona tena? Nillan sidhani hata kama anamkumbuka zaidi, labda tu kwenye picha, kwa sababu ameondoka kule akiwa ni mdogo. Kuja kumuona bibi, ndugu zao wale, unaona. Kwa hiyo ni kwamba yani wanatakiwa kupata muda mrefu zaidi wa kukaa nao ndugu zao. Tusishangae tu kwamba hadi shule wakahamishwa wakaanza kusoma huko Bongo. Mimi sikushauri Zari. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii issue? Nakupa uhuru wa kudrop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.